Karibu sana katika siku ya leo. Watu wengi kabla hawajaingia kwenye ndoa wanaweza wakawa wamejihusisha na mahusiano na watu tofauti tofauti, wenye huruka tofauti, wenye imani tofauti, wenye tabia tofauti, lakini pia wenye upendeleo tofauti na maumbile tofauti na mionekano tofauti. Sasa kupitia utofauti wa hawa watu au kupitia tabia na huruka na lifestyle ya jumla ya hawa watu, inaweza ikawa ni moja ya jeraha pekee ambalo linaweza likaja likaitesa ndoa yako. Sasa kabla hatujaenda mbali, ni vema tuweze kuona moja ya majeraha ambayo baadhi ya watu wanayabeba jinsi yalivyo na wanaingia nayo kwenye ndoa. Jinsi yalivyo wanayabeba halafu wanaingia nayo kwenye ndoa. Jeraha namba moja ambalo baadhi ya wanandoa wanaingia nalo wakiwa wametoka nalo katika mahusiano yao ya zamani ni pamoja na majeraha ya kisaikolojia. Tunapozungumzia majeraha ya kisaikolojia, maana yake tunazungumzia nini alichokijaza kwenye ufahamu wake, nini alichokijaza kwenye akili yake juu ya maisha mazima ya ndoa. Sasa kuna mtu anaweza akawa aliaminishwa na mwenzi wako kwamba wanaume wako hivi. Kuna mtu anaweza akawa ameaminishwa na mwenzi wake juu ya lifestyle fulani kwamba hii ndio lifestyle sahihi zaidi. Sasa unapokuwa umeizoea ile lifestyle ikakukaa kwenye fahamu zako, halafu ukaingia kwenye ndoa ukakuta kumbe ile lifestyle ilikuwa ina fit kipindi tu uko kwenye mahusiano ya kihisia, hapa ndipo unapoanza kuteseka. Ukiforce ile lifestyle iendelee kwenye ndoa, kumbe ile ilifavor tu kwa sababu ya mahusiano. Ile lifestyle ilikusaidia au ilikuwa tu kwa ajili ya mahusiano ya kihisia, kumbe maisha ya ndoa yana utofauti na kile ambacho unakielewa. Kwa hiyo uelewa unaotoka nao nje ya ndoa au uelewa unaotoka nao kwenye mahusiano yako ya zamani na kuja nao kwenye ndoa una uwezo wa kusababisha wewe ukasababisha sintofahamu kwenye ndoa yako, ukasababisha mateso na maumivu kwenye ndoa yako. Kwa hiyo majeraha ya kisaikolojia ni moja ya majeraha ambayo yanasababisha maumivu makali sana kwenye ndoa, kwani kuna vitu ambavyo uliviamini hivyo halafu ukakuta haviko hivyo, ukaaminishwa wanawake wote ni sawa, kumbe ukakuta wanawake wana utofauti, mtu mmoja hadi mwingine ana utofauti kitabia, kihuruka na katika mtazamo wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo jeraha la kisaikolojia ni moja ya jeraha pekee ambalo pia linaathiri au linatesa sana maisha ya ndoa nyingi katika siku za usoni. Lakini pia jeraha lingine ambalo pia ni kubwa na linawaumiza watu wengi sana ni jeraha la kibiolojia au kimaumbile. Tunapozungumzia jeraha la kibiolojia na tunapozungumzia jeraha la kimaumbile, tunazungumzia utofauti wa wale uliowahi kukutana nao kimwili ukiwa kwenye mahusiano nao kihisia na yule ambaye unakutana naye kimwili akiwa kama mumeo. Kuna utofauti mkubwa sana wa wanaume na kuna utofauti mkubwa sana wa wanawake kimaumbile. Tunatofautiana levels. Sasa wewe unaweza ukawa umekutana na watu ambao wana aina fulani ya maumbile na ukakutana na mumeo ana aina fulani ya maumbile. Hii ina uwezo wa kufanya wewe ukaumia, ukaleta jeraha. Ni kwa sababu gani? Pengine kwenye mahusiano yako ukutana na watu ambao wana maumbile makubwa, wakakuharibu kibiolojia, wakakuharibu kimwili, ukaingia kwenye ndoa tayari umeshaharibika. Maana yake tayari umeshaathirika kimwili, kibiolojia, kimaumbile, ukakosa radha, ukakosa mvuto. Napozungumzia mvuto nazungumza kwa hekima kubwa sana, kwa sababu hichi ni moja ya kitu ambacho kinatesa ndoa nyingi sana. Vile ambavyo wewe ulivyo, wewe mwanamke, uwe mwanaume, manake vile ambavyo wewe umekutana na mahusiano tofauti tofauti, ukakutana na mwanaume ambaye yuko tofauti, ukakutana na mwanamke ambaye yuko tofauti, ukakutana na mkeo sasa akiwa tofauti kibiolojia, moja kwa moja unaanza kuhisi utofauti. Aidha wewe usifai kwa mwenzio, au aidha ukaanza kuhisi mwenzio hakufai wewe. Kwa sababu gani? Tayari alikwisha kutoka kwenye mahusiano na mtu mwingine akiwa ana maumbile tofauti. Kwa hiyo jeraha la kibiolojia au jeraha la kimaumbile ni moja ya jeraha linalotesa moja kwa moja ndoa nyingi katika maisha yetu ya usoni. Kwa hiyo kumbuka, unapoendelea kujihusisha na mahusiano yako, unapoendelea kujihusisha na mahusiano mbalimbali, kabla haujaingia kwenye ndoa, ukae ukijua una uwezo wa kubeba hili jeraha moja kwa moja, kwa sababu huyo unayetembea naye huna uhakika kama atakuoa au huna uhakika kama utamuoa. Kwa hiyo moja kwa moja una uwezo wa kuathirika na jeraha la kibiolojia likaja kuleta mateso kwenye ndoa yako.
Lakini jeraha lingine ambalo pia wanandoa wanatoka nalo nje kutokana na mahusiano yao ya kizamani ni pamoja na jeraha la kiuwajibikaji. Kuna mwanamke mwingine alitoka kwenye mahusiano ambayo mwanaume alikuwa anafanya kila kitu. Manake akikohoa anapewa fedha, akifanya hivi anapewa hivi, akifanya hivi anapewa hivi, akashindwa kuwajibika kiuchumi. Lakini akaja kuingia kwenye ndoa akakutana na mgawanyo wa majukumu. Mwanaume anaanza kugawa kazi au anahitaji kuweza kuweka mpango kazi mzuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wao unasonga mbele. Lakini kumbe mwanamke yule alikuwa amekaririshwa kwamba jukumu la kutafuta fedha, jukumu la kujenga uchumi ni la baba peke yake, kitu ambacho sio cha kweli. Unaweza ukajikuta kwamba ukaanza kuona unapopangiwa majukumu ya kifamilia uwajibike ili kuongeza kipato cha familia, unaanza kuona kama mume anakutesa, mme hawajibiki. Ndio hao unakutana nao mwisho wa siku kwenye mtandao, oh sio hivi, mara sio hivi. Unakutana na negative effect ambazo zinakuja kuharibu jamii yetu, na mwisho wa siku ndoa yako ikageuka kuwa mwiba au tanuru la moto. Kwa hiyo jeraha la kiuwajibikaji lina uwezo wa kuwa moja ya jeraha ambalo lina uwezo wa kuathiri au likageuza ndoa yako ikawa tanuru la moto. Lakini pia moja ya jeraha lingine ambalo baadhi ya wanandoa wanaingia nalo kwenye ndoa ni jeraha la kitabia. Aidha ulipokuwa kwenye mahusiano na mtu alikutrain kwamba tabia fulani ni nzuri, tabia fulani naipenda, lakini hiyo hiyo tabia ambayo umetoka nayo kwa mwenzi wako wa zamani, kwa mwenzi wako ambaye ulikuwa na mahusiano naye tu ya kihisia, ukaja nayo hiyo tabia kwenye ndoa, ukakuta yule uliolewa naye au yule ambaye umeoana naye haipendi, au ile tabia akaiona kama ni dhambi, au ile tabia akaiona kama ni moja ya vitu ambavyo vinamchafua au vinachafua ndoa yake, manake hatakuwa tayari kuivumilia hiyo tabia. Kwa hiyo jeraha la kitabia linatesa watu wengi sana. Leo hii kuna watu wanalia, wanasema mwanaume mkoroni au mwanamke yuko hivi. No, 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 no. Alitoka na jeraha la kitabia kwenye mahusiano yake ya zamani. Kwa hiyo jeraha la kitabia linawatesa watu wengi sana. Kumbuka wewe ambaye haujaingia kwenye ndoa, shughulikia hili jeraha la kitabia, kwani lina uwezo wa kusababisha wewe ukakosa thamani ndani ya ndoa yako. Na watu wengi wanaporahisisha baadhi ya tabia zao kwenye ndoa kwamba zifanyike kuwa official, hapa ndipo mwanzo wa wao kurahisisha na kuwa tayari pia wengine kuishi bila nje ya ndoa, kuishi bila ndoa. Ni kwa sababu gani? Wanaona tabia zao zile ni njema sana kuliko tabia ya kuishi kwenye tendo au kuishi kwenye tabia ya maisha ya ndoa ambayo Mwenyezi Mungu pia aliibariki na kuihesabu kuwa halali katika maisha ya jamii pia. Sasa pamoja na kubainisha baadhi ya majeraha, pamoja na kubainisha haya majeraha ambayo tumeweza kuyaona, yako madhara ambayo yanaweza yakasababishwa na haya majeraha tuliyoona. Yako madhara ambayo mtu anaweza akaathiriwa na haya majeraha ambayo tumeyaona. Madhara namba moja, dhara namba moja ambayo anaweza akalipata mtu ni pamoja na kutokuwa huru ndani ya ndoa. Let's say umekuja una jeraha la kisaikolojia, hafu mumeo au mkeo akaanza kukwambia kwamba wewe hauko hivi, hii sio nzuri. Manake moja kwa moja unapoanza kuambiwa au kulalamikiwa madhaifu yako, tayari unaanza kukosa uhuru ndani ya ndoa yako. Tayari unaanza kukosa uhuru wa kufikiria, au pengine nikifanya hivi sijui itakuwaje, pengine akiniona hivi nitakuwaje. Kwa hiyo moja kwa moja unakosa uhuru. Sasa unapokosa uhuru au unapokosa uhuru wa kifikra, moja kwa moja ina uwezo wa kusababisha wewe ukaanza kuiona ndoa chungu. Ukaanza kuiona ndoa yako ni kama mwiba. Unapokosa uhuru, unapojikuta kwamba labda tabia yako umeionyesha ukidhani kwamba ni njema, mwenzio akaikataa kwenye ndoa yake, labda ukaonyesha ukakutana naye pia kimwili asiridhike na wewe kwa sababu ya mapito ambayo umeyapitia, ikaanza kumtesa mwenzio. Maana yake moja kwa moja inaondosha uhuru kwenye ndoa yako. Aidha anaweza akakosa uhuru mmeo, aidha anaweza akakosa uhuru mkeo. Ni kwa sababu gani? Tayari una jeraha ambalo limefanya asifurahie maisha yake ya ndoa. Lakini pia madhara mengine namba mbili, tunasema kwamba msimamo hasi. Unapokuwa umetoka kule umeathirika kisaikolojia, maana yake unatengeneza misimamo hasi. Mwanaume hawezi kunipanda kichwani, mwanamke mimi hawezi kunitawala. No, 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 no. Tunapoingia kwenye ndoa, mume ni kichwa cha familia, Mama ni msaidizi. Sasa anakuja kukusaidia wapi? Ni katika mgawanyo wa majukumu, ni katika mgawanyo wa mawazo, ni katika mgawanyo wa namna gani familia iweze kusimamiwa vizuri. Kwa hiyo unapokuja na misimamo yako hasi ndani ya ndoa, utasababisha ndoa yako iendelee kuwaka moto. Ni kwa sababu gani? Umemezeshwa kwenye fikra zako misimamo hasi. Unaweka misimamo hasi, mimi mume wangu anipangi hivi, mimi nafanya hivi. No, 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 no. Unapoingia kwenye ndoa, make sure umeingia kwenye mji mtakatifu ambao Mwenyezi Mungu aliupanga na kuwekea utaratibu. Kwa hiyo moja ya madhara ambayo yanatokana na majeraha hayo ni pamoja na watu kubeba misimamo hasi. Unajiwekea misimamo hasi, unajiwekea misimamo ambayo inakukosesha thamani, unajiwekea misimamo ambayo mwisho wa siku unatoweka kwenye ndoa. Ni kwa sababu gani? Una misimamo hasi, hushauriki. Maana yake ukosoreki. Kwa sababu gani? Ya kile ambacho kilikujeruhi kwenye mahusiano yako ya zamani. Lakini pia madhara mengine ambayo yanaweza kukupata, nambari 3 ni ubinafsi. Baadhi ya watu wametoka na ubinafsi kwenye mahusiano yao ya zamani. Kwa sababu gani? Kila kitu alikuwa akifanyiwa yeye, kila kitu anafanyiwa yeye, lakini umeingia kwenye ndoa unatakiwa nawe ufanye pia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya familia. Kama ulikuwa umezoea kuhongwa tu, au kwa sababu ulikuwa umezoea labda kuwekwa tu kwamba unaletewa tu fedha au unafanyiwa kitu fulani tu, sasa hivi unapoingia kwenye ndoa, maana yake unatakiwa na wewe uwajibike kama mama, uwajibike kama baba, uwajibike kama mke, lakini pia uwajibike kama mume. Kwa hiyo ubinafsi ni moja ya madhara ambayo baadhi ya watu wanayapata kutokana na majeraha ambayo walitoka nayo kwenye mahusiano yao ya kizamani. Lakini pia madhara mengine ambayo yanawapata baadhi ya watu kutokana na majeraha walioyapata ni pamoja na kupoteza thamani yao ya kimaumbile. Thamani yao ya kimaumbile ndani ya ndoa pia. Unapokuwa umekuja ukiwa umepata majeraha ya kimwili, majeraha ya kibiolojia, unapoteza thamani yako. Sasa unapokuwa umepoteza thamani yako, ni madhara ya majeraha ambayo uliyapata. Ni madhara ambayo yametokea kulingana na wewe umejihusisha na mahusiano na watu wengi sana. Mwisho wa siku mkeo asije kukufurahia, au mumeo asije kukufurahia. Ni kwa sababu gani? Kulingana na majeraha ambayo uliyabeba kule kwenye mahusiano yako ya zamani. Sasa pamoja na hayo, tumeweza kuona majeraha, tumeweza kuona madhara ya majeraha hayo. Je, nini kifanyike ili kufanya ndoa yako iweze kuimarika? Nini kifanyike unapokuwa umejeruhiwa na hayo madhara ili uweze kutengeneza furaha na amani ndani ya ndoa yako? Jambo namba 1 ambalo unatakiwa ulifanye unapogundua kwamba umeathiriwa na majeraha kadhaa yaliyosababishwa na mahusiano yako ya zamani. Jambo namba 1, unatakiwa uwe muwazi na mkweli juu ya safari yako ya mahusiano. Hii inawezekana isiwe rahisi. Hii inawezekana kwa watu wengi wasiipende, lakini inaweza ikawa suluhu namba moja pekee ya kukufanya wewe mwenzi wako aweze kukuelewa, au mume au mke, ukamweleza vile ambavyo majeraha, maumivu mbalimbali ambayo uliweza kuyapata katika safari yako ya mahusiano mbalimbali. Hii inaweza kusaidia akakupa ushauri sahihi au akakusaidia kutafuta suluhu ya kukuweka sawa kisaikolojia kulingana na uelewa ulionao, akakutafutia wanasaikolojia, akakutafutia washauri sahihi, wakakushauri namna gani uweze kubadili mtazamo wako dhidi ya mahusiano na maisha ya ndoa pia, na ikakusaidia wewe ukarejea vizuri, ukawa huru na mwenzi wako akajua namna gani aweze kuishi na wewe kulingana na safari yako ya mahusiano mbalimbali ambayo uliweza kuishi. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho unatakiwa kukifanya: uwazi, ukweli dhidi ya safari yako ya mahusiano ambayo uliwahi kuishi. Lakini pia jambo lingine ambalo la pili linatakiwa kufanyika ili kuweza kurejesha furaha, ili kuweza kutengeneza amani ya kudumu katika ndoa yako kulingana na majeraha uliyoyapata kwenye mahusiano mbalimbali, ni pamoja na uelewe kuna utofauti kati ya ndoa na mahusiano ya kihisia. Unapoelewa utofauti wa mahusiano ya kihisia na ndoa, itakusaidia sana wewe kuweza kuwa na thamani ndani ya ndoa yako. Itakusaidia sana wewe uweze kuuzima ule moto au uweze kuyaondoa yale majeraha ambayo uliyabeba kutoka kwenye mahusiano yako ya kihisia. Sasa watu wengi wanachanganya, anachanganya mahusiano ya kihisia, anachanganya na mahusiano ya ndoa. Ndoa na mahusiano ya kihisia ni vitu viwili tofauti. Mahusiano ya kihisia for leisure, lakini mahusiano ya ndoa for life. Sijui kama unanielewa. Mahusiano ya kihisia for leisure, lakini mahusiano ya ndoa for life. Manake yale ni kwa ajili ya maisha ya umilele ya kudumu kulingana na agizo la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakikisha unatofautisha Kwamba kumbe nilikuwa kwenye mahusiano ya kihisia, niliishi hivyo, lakini sasa hivi nimeingia kwenye mahusiano ya ndoa, natakiwa kuishi kama mwanandoa. Unapotofautisha au unapoelewa utofauti, inakusaidia wewe kurejesha thamani na kujiganga yale majeraha mbalimbali ambayo ulitoka nayo kwenye mahusiano yako ya zamani. Lakini pia jambo lingine ambalo linatakiwa lifanyike ili kuweza kupunguza au kuondoa kabisa hayo madhara ni maombi ya pamoja. Mnapokuwa mmetafakari, mnapokuwa mmeelezana ukweli, mnapokuwa mmeshaelewa sasa tulikuwa kwenye mahusiano ya kawaida, lakini sasa tumeingia kwenye ndoa, au nilikuwa kwenye mahusiano ya kawaida, sasa nimeingia kwenye ndoa, sasa napaswa kueleza kila kitu, lakini pia napaswa kuwa na maombi ya pamoja na mwenzi wangu, na mke wangu, na mume wangu, ili kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu analeta neema yake ndani ya ndoa, ili ndoa sasa ianze kusetiwa au kukontroliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maombi ya pamoja yanasaidia sana, yanaleta kukubali udhaifu wa mwenzio, lakini maombi ya pamoja yanaleta toba ya dhati ndani ya maisha, lakini maombi ya pamoja yanaondoa maumivu ndani ya nafsi zenu na kusababisha mioyo yenu isiwake moto, bali iwe na mlipuko wa furaha, amani na uwajibikaji mwema kwa kila mmoja, awe mke au awe mume, anawajibika vile ambavyo kulingana na nafasi yake. Lakini jambo lingine ambalo linatakiwa lifanyike ni kuepuka kumlinganisha mkeo na mchepuko, mumeo na mchepuko wa zamani. Unapokuwa umeshaolewa, epuka kufananisha mchepuko wako na mmeo, epuka kufananisha mchepuko wako wa zamani na mkeo. Ni kwa sababu gani? Tayari utakuwa unaendelea kumtibu mwenzi wako aendelee kujiona yeye, aendelee kujiona special. Hii itakusaidia kuganga majeraha ambayo yalisababishwa na mahusiano ya zamani. Maana yake nini? Utakuwa unayasahau yale majeraha, unayasahau, unamuona yeye, unamuona mumeo tu, unamuona mkeo tu, baadaye unaendelea kufikiria vile vitu tu ambavyo unaendelea kuviishi kwenye ndoa yako. At the end of the day, unajikuta umeshatibu yale majeraha na ukabaki mwenye furaha, mwenye amani ndani ya ndoa yako. Inawezekana kabisa ukiamua kwa dhati kabisa kuganga yale majeraha, inawezekana. Lakini wewe ukaona kwamba yale majeraha ni makubwa kuliko Mungu, ukaona yale majeraha yana umuhimu kuliko ubora wa ndoa, hauwezi tena kuganga. Yataendelea kufanyika mateso makali, moto mkali ndani ya ndoa yako, ni kwa sababu tayari haukuwa tayari kuyaganga yale majeraha. Unapopanga kuingia kwenye ndoa, panga kufungua minyororo mbalimbali ambayo ulijifunga nayo kabla haujaingia kwenye ndoa. Watu wengi tunaingia na minyororo, unajikuta umejiunganisha na mahusiano mbalimbali, umejiunganisha na damu mbalimbali, umejiunganisha na maina mbalimbali ya mahusiano ambayo yaliwahi kupita. Fungua minyororo kabla haujapanga kuingia kwenye ndoa, na kama umeshaingia kwenye ndoa, fungua minyororo ya mahusiano ya zamani kwa njia ya maombi ya pamoja. Hii ni The Gold Voice na mimi ni Master Trainer wako Tiba Jacob. Karibu katika somo lijalo.